LHRC sisi ni asasi ya kiraia na wengi huwa hawatuelewi sana. Tukisikia unawaleta LHRC watakushikia mabango, yaani tunaelewa kwamba ni watu wa kupinga kila kitu, tunapinga. Lakini sisi ni shirika zuri sana. Sisi ni shirika la kutetea haki za watu. Sasa katika kutetea haki za watu kuna haki za kijinsia, kwa sababu watu kuna ke na me. Kwa sisi tuna program mojawapo kubwa ya masuala ya utetezi wa kijinsia. Tunaifanyaje? Tunataka sera ziwe bora kuhusu jinsia, sheria ziwe bora pamoja na mienendo. Kwa unaweza kuwa na sheria nzuri lakini mienendo haiko kwenye practice. Kwa hiyo tunasaidia. Kwa hiyo tuna training nzuri sana za masuala ya jinsia. Juzi tumehitimisha mafunzo ya kamati za jinsia za Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, zinaitwa MTAKUWA Committees. Tumefundisha nchi nzima hizo kamati ziko chini ya Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Na tumegundua issues nyingi sana ambazo zinahusiana na masuala ya jinsia ambazo sasa tunazitetea, ikiwemo fursa ndogo sana kwa wanawake, ikiwemo mitizamo hasi dhidi ya wanawake, watoto na watu wenye ulemavu, ikiwemo mgawanyo usio sawa kwenye ngazi, kuanzia kwenye ngazi ya kaya, kuna matatizo. Tukagundua hata matatizo ya ndoa yanasababisha sana ukatili wa kijinsia pamoja na mambo mengine. Tukafundisha mabaraza ya ndoa, tumeyafundisha mabaraza ya ndoa, tumeanza kidogo kuwafundisha. Juzi tumegundua kwamba watoto wanaoishi mitaani 40% ni wanatokana katika ndoa zilizovunjika, ni asilimia boroka mitaani. Kwa hiyo yote haya tunayafanya kwenye hizi kazi na yananifurahisha sana sana sana. Kwa hiyo tuna hiyo idara mahususi ambayo Gertrude anaisimamia pamoja na Masawe akiwa mkuu wake wa idara, inatusaidia kukua zaidi. Lakini pia ndani ya LHRC tuna sera maalum ya jinsia. Tumeshafanyiwa gender audit tukaona magepu yetu. Kwa hiyo tuna recommend gender audit pia ifanyike hapa, itasaidia sana kwenye masuala mazima ya kusaidia je masuala ya jinsia yawe katika kazi zetu. Kwa hiyo masuala ya jinsia ni ndani na nje. Unaweza ukatetea jinsia nje lakini na ndani. Tunafanya program zetu ziwe za wanawake na wanaume. Kwa hiyo nimeshuka pale kwenye gari wakati nasubiria kuingia, nikaona wanaume watupu pale kwenye uwanja, wanafunzi vijana watupu pale, nikasema jamani, hamna msichana hata mmoja. Tukaambiwa wapo lakini sio wengi. Basi tufanyeje ili chuo cha NIT kisiwe cha kidume, kiwe tu kama vyuo vingine. Kwa sababu labda ukienda University ya Dar es Salaam, University ya Dodoma, utaona tu wanawake na wanaume wako, walimu wanaume na wanawake wako, wafanyakazi wale wa utawala wanaume na wanawake wako. Yaani inakuwa sio NIT ni wanaume peke yao. Kwa hiyo masuala kama hayo yanawezekana. Kwa hiyo tutashirikiana, sisi tuko tuna commitment yetu kabisa kwa ajili ya kufanya kazi kwa pamoja. Swala lingine ni kwamba tutasaidiana na chuo kama wadau kutoa huduma za mentorship. Mentorship Kiswahili chake ni inaitwa malezi. Kwa huduma ya malezi na ushauri na kuweza kuchambua maombo ya jinsia ili kusaidia uandaaji wa uboreshaji wa sera ya jinsia, kuyajengea uwezo, kuwajengea uwezo wanafunzi pamoja na watendakazi wa chuo kuhusu masuala ya jinsia, kusaidia kuongoza kutengeneza mwongozo wa ufundishaji katika jicho la jinsia, lakini pia kusaidia katika utafutaji wa fedha, kuboresha masuala ya jinsia, kuelimisha kuhusu jinsia na mengineyo. Leo hii tuna mradi wa World Bank unaofadhiliwa na World Bank. Tukishaanza kufanya tu kazi, tutagundua tunahitaji hela zingine. Ndio inakuwa hiyo miradi. Tukishajua tu kwamba ukishaanza tunagundua kwamba kumbe hata target yetu ilikuwa ni ndogo, kumbe hata progress ilikuwa ndogo. Kwa hiyo tutakapohitaji hela zingine, tuko tayari kushirikiana na chuo kutafuta fedha zaidi. Hata tukaandika maandiko mradi ya pamoja. Kuna watu kama wafadhili kama European Union huwa wanataka muandike kwa pamoja mashirika mawili matatu au taasisi mbili tatu, muombe kwa pamoja, kwa sababu wanaamini kwamba impact itakuwa kubwa zaidi. Kwa hiyo kama mtakuwa tayari tunaweza kushirikiana kuongeza rasilimali fedha zaidi kwa ajili ya mradi huu. Mwisho, napenda kutoa commitment yetu kushirikiana na chuo pamoja na NSCDC katika utekelezaji wa mradi huu. Sisi kama wadau muhimu Na nyinyi kama wadau wetu pia muhimu. Na nipende kumshukuru sana mkuu wa chuo kwa kutukubalia sisi na kutuona sisi kwamba tunafaa kutekeleza mradi pamoja kama wadau. Tunakuahidi kwamba hatutakuangusha mkuu wa chuo, na tutafanya kazi kwa ukaribu sana na timu yako, Dr. Nuru pamoja na timu nzima kwa ujumla. Tutafanya nao kazi kwa ukaribu sana sana na tutatekeleza mradi kwa mujibu wa unavyohitaji, lakini pia na wadau tunavyohitajika kufanya. Naomba niishie hapo na kushukuru sana makamu mkuu wa chuo.